بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول سبحانه: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. وفي قراءة وما الله بغافل عما تعملون. Surat al-Baqara aya nambari 144 biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi. Hii ndio aya ambayo tutaidurusu katika majlisi ya leo wifqa aqwali alulama min almufassirin, kwa mujibu wa kauli za wasomi wa tafsiri ya Qur'an. Bado ni maudhui ile ile inayozungumzia masala mazima ya kubadilishwa qibla, lakini wanasema ahlul ilmi hadhihi alaya muqaddamatun fi an-nuzuli ala allati qablaha. Aya hii katika kuteremka imeitangulia ile ambayo ipo kabla yake. Aya kabla hii inasomekaje kwa wale ambao mmefungua misafu? Ha? Inasomekaje kwenye misafu? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kabla yake sayaqulu sufaha'u minan nas. Kwa hiyo inayokusudiwa kwamba imeitangulia aya hii ni aya ya kwanza ya juzuu, sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kwa sababu aya hiyo ya mwanzo wa juzuu inazungumzia kile ambacho kitasemwa baada ya kuwa tayari mabadiliko yameshaonekana, lakini aya hii ndiyo inayotoa amri ya mabadiliko hayo. Kwa hiyo kiuhalisia hii kwenye maana na kwenye kuteremka imetangulia kuliko ile ambayo imetangulia katika kuratibiwa. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kwa hakika tumeona kugeuza uso wako wakati unaangalia mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hivyo basi tutakuelekeza qibla ukipendacho. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, kuanzia sasa elekeza wako uso upande wa msikiti mtakatifu. Wa haithuma kuntum, na popote mtakapokuwa. Hivi sasa labda mpo Madina, elekeeni huko. Wa haithuma kuntum, lakini popote mtakapokuwa nje hata ya Madina, fawallu wujuhakum shatrahu, qibla kitabaki ni hicho hicho. Hivyo basi elekezeni nyuso zenu upande wake, upande wa Masjidi al-Haram. Wa innal ladhina utul kitaba, na kwa hakika wale waliopewa kitabu alyahudu wan nasara, la ya'lamuna, kwa hakika wanajua, annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba hichi kilichofanyika ni haki itokayo kwa Mola wao. Mabadiliko haya ya qibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Al-Masjid Al-Haram, Mayahudi na Manasara ahlul kitab wanatambua kwamba hii ni haki. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, na Allah hajaghafilika kwa yale wayatendayo. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah si mwenye kughafilika kwa yale miyatendayo. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Aya hii imeanza na qad, na qad kwa Waarabu ni harfu tahqiq, ni herufi ambayo inatumika kuonyesha kwamba jambo linalozungumziwa lina uhakika hasa. Lakini kwa kanuni ya lugha ya Kiarabu nje ya Qur'an, herufi qad inapoingia kwenye fi'lul mudari inaonyesha nini? Anasema tusaidie. Nara ni fi'lu mudari, present tense. Nara, tunaona. Na qad kwa kanuni ya lugha ya Kiarabu inapoingia kwenye kitendo cha aina hiyo fi'lu mudari, Inafidisha nini? Ha? Ha? At-taqlil, tahqiq. طيب, qad katika lugha ya Kiarabu inapoingia kwenye fi'l mudhari inaonyesha kwamba kuna uwezekano mdogo wa hicho kitu kutokea. Katika kanuni ya lugha, qad ati, naweza nikaja, maana yake pia naweza nisije. Qad yati, anaweza akaja, kwa maana nyingine pia anaweza asije. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu qad inapoingia kwenye fi'l mudhari inaonyesha uchache wa hicho kitu, kuwezekana inawezekana na kutowezekana pia inawezekana. Lakini katika misingi ya Qur'ani, qad inapoingia kwenye fi'lul mudari yadullu ala almubalagha fi at-tahqiq. Ndani ya Qur'an qad inapoingia kwenye fi'lu almudari, hapa katikati hamna watu, labda watakuwa walioko nje ya msikiti wale watu wote ashabu yamini wa ashabu shimali. Qad wanasema kwenye Qur'an inapoingia kwenye fi'lu almudari yadullu ala almubalagha fi at-tahqiq, inaonyesha kupitiliza katika uhakika wa hilo jambo linalozungumziwa, ni kwamba ni jambo ambalo lipo kiuhakika. Hivyo itakuwa tafsiri qad nara, kwa hakika tumeona, kwa hakika tunaona, sio kubahatisha kwamba inawezekana tunaona, la, kwa hakika tunaona, kwa hakika tumeona. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, ay qad ra'ayna dhalika, hilo tumeliona. Lipi? Taqalluba wajhika fi samaa, ay tawajjuhuka biwajhika wa basarika ila samai hala ad-du'a, kuelekea kwa uso wako na macho yako ukawa unaangalia mbinguni wakati unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tandhuru ilaiha, unaangalia juu. Watantadhiru amra Allahi laka wa wahyuhu ilaik, ukiwa unasubiri amri ya Allah na wahyi wa Allah, bitahwili alqiblati ila alkaaba, wenye lengo la kukubadilishia mwelekeo wa kutoka Baitul Maqdis kuelekea Alkaaba. Kwa hiyo inavyoonekana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaelekeza uso wake mbinguni, anaangalia juu akiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie mabadiliko katika qibla. Baada ya kuwa walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, basi wawe wanaelekea qibla cha Nabiyullahi Ibrahim, yani al-Ka'batul Musharrafa, al-Masjidul Haram. Huna mas'ala, hal yajuzu raf'u al-basari ila as-samai waqta ad-du'a? Je, inafaa kuinua macho mbinguni wakati unapoomba? Sababu baadhi ya wafasiri wamefasiri qad nara taqalluba wajhika fi samai hala ad-du'a, kwa hakika tumeona jinsi unavyoelekeza macho yako mbinguni pale unapoomba. Je, wakati mtu anaomba ad-du'a inafaa kuelekeza uso wake ama kutazama kwa macho yake mbinguni? Mnaniambiaje hapo? Nawasikiliza kwanza. Inafaa? Tayib. Kuelekeza macho juu kuko aina mbili wakati wa dua. Kuna dua ambayo inaweza kuombwa mtu akiwa ndani ya sala. Alas kadhalika wanasema hii ni sehemu ambayo tumekatazwa kuinua macho yetu juu, na yamekuja makatazo makali kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi ambayo anaipokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salatihim fashtadda qawluhu fi dhalika hatta qala alayhi salatu wassalam la yantahunna an dhalika au latukhtafanna absaruhum. Ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-samai fi salatihim, kwa nini kuna watu ambao wakiswali wanainua macho yao juu? Wapo hawa hata kwenye qiyam, imamu anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, yeye anaangalia saa, na mwingine atabaki huko huko. Na kama msikiti ndio una marembo tena, mtu atakuwa anaendelea kusoma Allah Muhammad, na hizi nakshi zetu sijui kama hazitupotezei timing, tushazizoea.
Kwa hiyo ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila samai fi salatihim, kwa nini kuna watu ambao wanapoingia kwenye sala wanaelekeza macho yao juu? Kisha Bwana Mtume akasema kwa ukali anayofuata, la yantahunna an dhalika, kwa hakika wataliacha swala hilo, yani waliache swala hilo, au la tukhtafanna absaruhum, au yatanyofolewa macho yao. Kwa hiyo kwenye swala Bwana Mtume kapiga marufuku, sawaan unaomba ama unaswali tu kawaida, hata unapokuwa kwenye qunut, Allahumma hdina fiman hadait, usiangalie juu, angalia kule ambako unatakiwa kuangalia. Kwa hiyo kwenye sala ittifaqan haifai kuinua macho juu. Kwa nini wanasema ahlul ilmi, wal illatu fi dhalika anna raf'a al-basari athna'a as-salati yunafi al-khushu', kwa sababu kuinua macho juu wakati wa kuswali ni jambo ambalo linapingana na khushu' na unyenyekevu. Na tumeona katika maudhui hii ya kubadilishwa qibla, baada ya kutaja kauli za wanachuoni kwamba sehemu sahihi ambayo mwenye kuswali anatakiwa aangalie ni maudhi'a sujudihi, ni chini sehemu ambayo anasujudia. Kwa hiyo hili limemalizika kwamba ndani ya sala haifai kuinua macho juu, lakini unapokuwa nje ya swala ukiwa unaomba dua, wanasema ahlul ilmi katika hili hakuna kizuizi. Unapokuwa unaomba dua nje ya swala hakuna kizuizi cha kuangalia juu, bali wengine wanasema kuangalia juu mara nyingine ni bora zaidi, kwa sababu inaonyesha msisitizo kwa yule ambaye unamuomba. Lakini haya yote yanahitajia dalili. Je, kuna dalili kwamba nje ya swala inasihi? Naam, alladillatu fi dhalika kathira, dalili ziko nyingi mno, lakini tutosheke tu na dalili moja, tukio linalosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anaposimulia kifo na mauti ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ndefu. Katika yale aliyokuja kwenye simulizi hiyo anasema radhiallahu anha, farafa'a basarahu ila as-samai wa qala, Bwana Mtume akainua macho yake juu kisha akasema, ar-rafiq al-a'la, ar-rafiq al-a'la, ewe Allah nakuomba rafiki wa juu unikutanishe na rafiki wa juu. Kwa hiyo hii ni dua, na wakati Bwana Mtume anaomba dua hii aliinua macho yake wapi? Aliinua macho yake juu, kwa kuwa ni dua iliyokuwa inaombwa nje ya sala. Kwa hiyo kama dua inaombwa nje ya sala, la ba'sa bi raf'i al-basari ila samaa, hakuna ubaya kuinua macho juu ukawa unatazama mbingu, kwa kuwa yule unayemuomba yuko huko juu. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tumeona kugeuza kwa uso wako mbinguni, ukawa unaitazama mbingu ile hali unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama vile unasubiri tu amri ya Allah subhana akubadilishie qibla kutoka Baitul Maqdis uelekee Almasjid Alharam. Hivyo basi, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza, ay falanaj'alannaka mutawalliyan, tutakuelekeza qibla tardaha ay tuhibbuha, qibla ambacho unakipenda, sio unakiridhia, qibla ambacho unakipenda, kwa sababu kama kuridhia hata Baitul Maqdis Bwana Mtume kakiridhia, na hakuna pingamizi kutoka kwa Mtume, wala haitakiwi Muislamu apinge kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijapokuwa mara nyingine linaweza likatokea jambo ukaliridhia, lakini unachopenda ni tofauti na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anaridhia kule alikokuwa anaelekea kwa mara ya kwanza, lakini mapenzi yake hasa yalikuwa Almasjidul Haram. Kwa hiyo Allah akamwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza qibla ambacho unakipenda. Kwenye hadithi ya Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, wakati anasimulia tukio hili, na hii hadithi huwa inajikariri sana, anasema alisali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam qibala Baitil Maqdis 16 shahran au 17 shahra. Bwana Mtume aliswali akiwa anaelekea Baitul Maqdis takriban miezi 16 au 17. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibala albayti, lakini alivyokuwa anapenda hasa Mtume yeye mwenyewe angalau kibla chake aelekezwe upande wa Al-Kaaba.
Qala wa annahu salla awwala salatin sallaha salat al-asr, na sala ya kwanza ambayo mtume kaiswali baada ya mabadiliko haya ya qibla ni swala ya alasiri kwenye baadhi ya riwaya. Wasalla ma'ahu qaumun, na wakaswali pamoja na mtume baadhi ya watu. Fakharaja rajulun mimman salla ma'ahu famarra ala ahli masjidin, katika wale walioswali na mtume mmoja akatoka, wakati anarudi nyumbani akapita kwenye msikiti fulani, wa hum raki'un, akawakuta watu bado wanasali wakiwa wamerukuu. Faqala ashhadu billahi laqad sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qibala Makkah, nashuhudia kwa jina la Allah kwamba nimesali na mtume alayhi salatu wassalam, tena sala tuliyosali tumeelekea upande wa Makka. Kwa hiyo wale watu baada ya kupata maelekezo haya, pale pale ndani ya sala wakageuka kutoka upande wa Baitul Maqdis wakawa wanaelekea Al-Kaaba Al-Musharrafa. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema baada ya kuwa tayari tumeshaona amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam au falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Anasema Ibn Abbas, kana awwalu ma nusikha min alqur'ani alqibla, jambo la kwanza lililofutwa, hukumu ya kwanza iliyofutwa ndani ya Qur'an ni hukumu ya qibla. Na taban tulishazungumzia masala ya an-naskhu, kufutwa, na tukazungumzia aina za naskhu na baadhi ya hikma zile ambazo wanachuoni wamezitaja. Kwa hiyo anasema kana awwalu ma nusikha min alqur'ani alqibla, jambo la kwanza lililofutwa ndani ya Qur'ani ni qibla, lililobadilishwa hukumu yake. Wadhālika anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma hajara ila almadina, na hii ni kwamba bwana mtume alayhi salatu wassalam alipohamia Madina, wa kana aktharu ahliha alyahud, na wakazi wengi wa Madina walikuwa ni Mayahudi. Faamarahu Allahu an yastaqbila bait almaqdis, Allah akamwamrisha aelekee kwa mara ya kwanza Baitul Maqdis. Qala Ibn Abbas fafarihat alyahudu, Mayahudi wakafurahi. Fastaqbalaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bid'ata ashara shahra, bwana mtume akaelekea kibla hicho miezi 10 na kitu, ambayo ni 16 au 17 kama ilivyokuja kwenye riwaya ya Bara ibn Azib. Qala Ibn Abbas wa kana yuhibbu qiblata Ibrahim, lakini kiuhalisia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na kihusudu zaidi qibla cha Ibrahim. Qibla cha Ibrahim ni al-Kaaba. Fakana yad'u ila Allah wa yanzuru ila as-samaa, hivyo mara nyingi alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati anaomba alikuwa anatazama juu. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram ila akhir al-aya. Maneno haya Ibn Abbas yameelezwa na mwanachuoni Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Tafsirul Quran al-Azim. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tumeona jinsi unavyotuomba na tunu yako na shauku yako tunajua iko wapi. Hivyo basi fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, kuanzia sasa elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu. Ashatru annahiya waljiha, maana ya neno shatru ni upande, mwelekeo. Fawalli wajhaka, elekeza uso wako, shatra almasjid alharam, upande wa masjidul haram, yani upande wa al-Kaaba. Aya hii wakati inateremka, bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yuko wapi? Yuko Madina, hayuko Makka. Allah akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa Masjidul Haram. Na tumeeleza kwamba wanasema ahlul ilmi wa huwa sahih, yule ambaye atakuwa anaiona al-Kaaba kinachotakiwa ni kuielekea al-Kaaba. Kama iko huku utaelekea huku, kama iko huku utaelekea huku. Ndio maana wanaoswali pale wanaizunguka. Kwa yule ambaye anaiona anaielekea.
Haijalishi huo upande alioelekea itakuwa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, madamu ndio upande ambao Al-Kaaba anaiona. Lakini yule ambaye haioni Al-Kaaba atatakiwa aelekee upande ambao Al-Kaaba ipo. Na ndio maana hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fawalli wajhaka shatra, upande wa Al-Masjid al-Haram. Kama hapa kwetu Al-Masjid al-Haram iko upande wa kaskazini, kwa hiyo sisi tunaelekea upande ambao Al-Kaaba ipo. Inawezekana tusilenge Al-Kaaba, sababu kama tulivyoeleza huu upande kaskazini ni upande mrefu sana na Al-Kaaba haina urefu huo, lakini Allah kuwaondolea taklifu waja wake wale ambao hawaioni Al-Kaaba, wako mbali na Al-Kaaba, waelekee tu upande wa Al-Kaaba na swala kwao itakuwa ni sahihi. Lakini wale ambao wanaiona wanatakiwa waielekee aina Al-Kaaba, Al-Kaaba yenyewe. Fawalli wajhaka shatra al-Masjid al-Haram, elekeza uso wako upande wa Masjidul Haram. Hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaamrishwa aelekeze uso wake, alwajhu uso, alayhi kadhalika. Lakini umetajwa uso liannahu ashrafu udhwin inda al-insan walmuradu aljismu kulluhu. Umetajwa uso kwa sababu ni kiungo muhimu, kiungo chenye heshima katika mwili wa mwanadamu, lakini muradi ni mwili mzima, kwa sababu haitoshi sala kuwa sahihi kuelekeza tu uso upande wa Al-Kaaba alafu mwili ukawa unaelekea upande mwingine. Hakuna hiyo swala, ijapokuwa umetajwa uso, lakini kinachokusudiwa hadha min babi dhikri aljuz'i wa iradati alkulli, kimetajwa kiungo lakini kinachokusudiwa ni mwili mzima. Na katika masharti ya kusihi as-sala istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Ma dalilu ala dhalika? Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Kwa hiyo kuelekea qibla ni sharti katika masharti ya kusihi kwa sala ala ayi hal, kwa namna yoyote vile. Ila kuna baadhi ya ahwal sheria imetuwekea wepesi kwamba mtu anaweza akaswali pasi na kuelekea Al-Kaaba, kwa kuwa wakati huo ule wajibu wa kuelekea Al-Kaaba haupo. Kwa hiyo anaweza kuswali bila ya kuelekea Al-Kaaba na swala yake ikawa ni swala sahihi, takriban kama hali tatu hivi. Lakini nyingine zote zilizosalia unaposwali lazima uelekee Al-Kaaba. Ukiacha kuelekea upande wa Al-Kaaba kwenye swala ambayo inaitwa swala, swala hiyo itakuwa si swala sahihi ukifanya hivyo kwa maksudi. Miongoni mwa hali ambazo Muislamu anaruhusiwa kuswali ile hali ameuacha mwelekeo wa Al-Kaaba, idha kana ajizan, pale anaposhindwa kuelekea upande huo. Kwa maana labda mtu ni mgonjwa, amelazwa na hawezi kujigeuza na hakuna wa kumgeuza, na upande alioelekea sio upande wa Al-Kaaba, na muda wa swala umefika na anachelea, lau atamsubiri huyo atakayekuja kumgeuza itakuwa muda labda umeshamalizika. Katika hali hile anaruhusiwa kuswali hata kama ameelekea mashariki, hata kama ameelekea magharibi. Limadha? Lianna Allah yaqul fattaqullaha mastata'tum, wa qala alayhi salatu wassalam idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, muttafaqun alayhi. Kwa yule ambaye ana dharura kama hii ya maradhi, hana namna ya kumfanya aweze kuelekea upande huo, ataruhusiwa kuswali, iwe ni swala ya sunna au swala ya faradhi, kwa upande wowote ambao atakuwa ameelekea, kwa sababu huyu kuelekea qibla kwake ni jambo lisilowezekana. Hali ya pili ambayo ina udhuru, idha kana fi shiddati alkhawf, mtu anapokuwa katika hali ya uoga, amepoteza utulivu, hata ukimwambia atulie ili atafute upande wa Al-Kaaba aanze kuswali, inawezekana huo muda wa kutulia haupo kwa hofu ambayo inamzunguka. Inawezekana mtu anamkimbia adui na adui anamkimbiza, na umefika wakati wa swala, inawezekana tukapata tabu kutasawar, lakini jalia uko kwenye gari na huku nyuma kuna watu wanakukimbiza, Na safari hii hujui itaishia wapi ya wewe kukimbizwa. Umefika muda wa swala, mko ndani ya gari mathalan, na mnahisi mpaka hawa watu waje watuachie, hatujui ni saa ngapi. Kwa hiyo mnaswali katika hali ile ile, wala hakuna sharti ya kutafuta kibla iko wapi, sababu hapo katika hali ya kawaida mtatakiwa mshuke, mtafute upande wa kibla. Hivi mtayafanya haya na huyo adui anawatazama tu? Haiwezekani. Au katika hali ya hofu kwa namna nyingine, labda mtu anakimbizwa na mnyama mkali, wakati akiwa anakimbia muda wa swala umefika, anatakiwa swali. Huyo ukimwambia akitafute kibla itakuwa ni mtihani. Au hofu nyingine ambayo imezoeleka ni watu wanapokuwa katika uwanja wa vita, wamevaana. Hata kama hawajavaana, mara nyingine labda adui yuko upande huu, inawezekana watu wakaswali wakaelekea huko huko, au wengine walinde, wengine waelekee upande wa Al-Kaaba. Lakini mara nyingi wanazungumzia hali ambayo watu tayari wamesha vaana na muda wa swala labda umefika na mtu anataka kuswali, hapo unaruhusiwa kuswali pasi na kutafuta upande wa qibla uko wapi. Qala subhana fa in khiftum farijalan au rukbana, fa in khiftum farijalan au rukbana, mkiwa katika hali ya hofu swalini, mkiwa kwenye vipando au hata mkiwa mnatembea huku mnaendelea kupambana. Fa idha amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Hii ni hali ya ngapi? Hali ya pili ambayo mtu anaruhusiwa kuswali bila kutafuta upande wa qibla. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, fi nafila fi safar, mtu anaposwali swala ya sunna akiwa safarini. Kwenye safari kuna ahwali, lakini tuchukue hali moja, unasafiri ukiwa na usafiri wako binafsi. Kama ni swala ya faradhi, unapofika muda wa swala, simamisha gari, teremka, tafuta upande wa qibla, swali. Na kama ni usafiri wa pamoja, usafiri wa umma, wanasema ahlul ilmi, alqiyamu ni nguzo katika nguzo za swala. Alqiyamu lilqadiri, kusimama kwa yule ambaye anaweza ni nguzo katika nguzo za swala. Na kuelekea qibla katika swala ya faradhi ni sharti, madamu mtu qibla anakijua. Sasa unapokuwa safarini kwenye usafiri wa umma, mara nyingi wao hawajali muda wa swala. Sasa wanasema ahlul ilmi, kama utakosa muda wa kuteremka, ina maana ukapata qiyam, ukapata kukielekea alqibla, unachelea kwamba huko ninakokwenda na hii gari labda haisimami, inawezekana muda wa swala ukanipita, hata ile mida ya kukusanya. Ikiwa hali ni hii katika swala ya faradhi, basi huu ni udhuru, unaruhusiwa kuswali ukiwa umekaa, na unaruhusiwa kuswali hata kama hujaelekea upande wa Al-Kaaba. Dhahiri. Kwa hiyo kwenye swala ya faradhi ni pale ambapo umekosa namna, ndio unaruhusiwa kufanya hivi. Lakini kwenye swala ya sunna, hata kama namna unayo, unaruhusiwa kubaki kwenye kipando chako na ukaendelea kuswali hata kama hujaelekea upande wa qibla. Masharti ya swala za sunna kidogo yamelegezwa kuliko swala za faradhi, kwa sababu mathalan ukiangalia swala ya faradhi kusimama ni lazima kwa yule anayeweza, lakini katika swala ya sunna si lazima kusimama. Hata kama unaweza kusimama, si lazima. Kwa hiyo unaweza kuswali ukiwa umekaa, ila tu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye ataswali swala ya sunna kwa kukaa, malipo yake ni nusu ya yule ambaye ameswali kwa kusimama. Lakini kama kukaa unaruhusiwa, tambua tu utapata nusu, na hii nusu unaipata pale ambapo una uwezo wa kusimama, lakini umeamua kuswali kwa kukaa. Dhahiri, maana yake ni kwamba ukiswali kwa kusimama ujira wako ni mkubwa kuliko kuswali kwa kukaa, lakini unaposwali kwa kukaa swala yako ni sahihi, tofauti na swala ya faradhi. Swala ya faradhi kama unaweza unatakiwa usimame, ukikaa swala yako ni batil. Limadha? Lianna alqiyama ruknun min arkani sala, kwa sababu kisimamo katika swala ya faradhi ni nguzo katika nguzo za sala. Tofauti nyingine pia kuelekea qibla. Katika swala ya sunna unaruhusiwa kuswali juu ya kipando chako, na maana utakuwa umekaa, Hata kama una uwezo wa kusimama. Lakini katika swala ya faradhi kama una uwezo wa kusimama ukaswali kwa kukaa kwenye kipando, hiyo swala sio sahihi. Dhahir. Kwa hiyo sehemu ya tatu ambayo mtu anaruhusiwa kuacha mwelekeo wa qibla ni katika swala ya sunna pale anapokuwa safarini, sawaan awe kwenye ndege ama awe kwenye gari, awe kapanda punda, awe kapanda farasi, awe kapanda chochote, sawa sawa hii ni swala ya witr au swala ya usiku au swala ya duha au swala nyingine yoyote. Hizi ni hali tatu ambazo sheria imeturuhusu kuswali kwa kuacha mwelekeo wa Al-Kaaba. Kuna hali moja sijaitaja, huenda mtu akaiulizia kwamba yule ambaye hajui qibla naye mbona kama vile anaingia katika wale ambao wamesamehewa, wanatakiwa waswali popote vile watakapoweza kuelekea. La, al-asli mtu anatafuta qibla kilipo. Hata kwa mtu ambaye ameenda sehemu yeye ni mgeni, anatakiwa ajitahidi kwa namna yoyote ajue upande wa qibla. Na Bwana Mtume katupa baadhi ya maelekezo ya kutusaidia. Aliwapa maelekezo haya watu wa Madina, na walillahi alhamdu, inaonekana ramani yetu na watu wa Madina inafanana. Aliposema baina al-mashriqi wal-maghribi qibla, baina ya mashariki na magharibi ndiyo qibla. Na hata sisi qibla chetu kinapatikana hapo katikati, baina ya mashariki na magharibi, kwa maana mashariki inakuwa kuliani, magharibi inakuwa kushotoni, huko unakoelekea ndio qibla. Kwa hiyo ramani yetu inafanana kidogo na watu wa Madina. Kwa hiyo kama katika miji ambayo mtu ameshaizoea, hata akiwa sehemu ambayo hakuna watu, anaweza akaangalia jua. Lakini kadri ya elimu inavyosogea mbele, siku hizi kumetengenezwa pia vifaa ambavyo vinasoma mwelekeo kwamba huku ndio qibla, huku sio qibla. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia hivyo, lakini kama imefika sehemu hajui, sio kwamba anaacha kuelekea qibla, anakadiria tu kwamba upande huu utakuwa ndio qibla. Kwa hiyo huyu hajaruhusiwa kuacha kuelekea qibla, huyu anatakiwa aelekee qibla. Kwa hiyo pale inaposhindikana, anakadiria hapa inawezekana kwa ramani huku ndio qibla, kwa hiyo anatakiwa aelekee kule alikojikinaisha kwamba ndio qibla. Ikitokea ameswali swala imemalizika, akaja kubaini kwamba alipoelekea sipo, huyu tena hakuna nongwa, swala yake itakuwa ni swala sahih. Walillahi almashriqu walmaghribu fa aina tuwallu fathamma wajhu Allah. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, hivyo basi ewe Muhammad, elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu, ielekee Alkaaba, kwa maana mwili wako wote uelekee upande huo. Qala wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, ay wa haythuma kuntum ayuha almu'minun fatawajjahu fi salatikum nahwa alkaaba, na popote mtakapokuwa elekezeni uso wenu upande, ama elekezeni nyuso zenu upande wa Alkaaba, popote mtakapokuwa. Kipengele cha kwanza, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa almasjidul haram. Kipengele cha pili, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande wa masjidul haram. Ni kama vile kuna kurudia, lakini hapa hakuna kurudia, maana zimeachana. Na katika yale walioeleza wanachuoni kwamba hizi ibara mbili, hivi vipande viwili vya aya, maana hazijajikariri bali zimeachana. Wakasema hivi, kipande cha kwanza fawalli wajhaka shatra almasjidil haram kinamhusu mtume peke yake, fawalli wajhaka ya Muhammad shatra almasjidil haram. Na kipande cha pili, wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, ni kama vile sasa kina wahusu waumini wote. Isije ikaeleweka kwamba hili ni la Muhammad tu, bali ileweke kwamba hili ni la wote wenye kuswali. Muhammad yeye mwenyewe alayhi salatu wassalam aelekee huko, lakini kila mwenye kuswali pia aelekee huko. Lakini maana nyingine walioelezea wanachuoni kuonyesha kwamba hakuna kujikariri, wanasema fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, hii ilikuwa ni amri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na waumini, lakini wakiwa katika mji wa Madina, sababu aya hii wakati inateremka tayari hijra wako katika mji wa Madina. Pamoja na kuwa ametajwa Muhammad, ametajwa kama kiongozi, na anapotajwa kiongozi wale anaoongoza pia wanaingia. Kwa hiyo akasema fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, anaingia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaingia masahaba, lakini hawa walikuwa wako katika mji wa Madina. Kwa hiyo ili ieleweke kwamba amri hii si kwa wakazi wa Madina tu, Allah akaongeza wa haithu ma kuntum, na popote mtakapokuwa, hata nje ya Madina, mkiwa Tanzania, mkiwa wapi, fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo wa Al-Kaaba. Qala al-ulama bihadha al-khitab wal amru lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa li ummatihi. Kwa khitabu hii, maelekezo haya na amri hii kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na umma wake, huwilatil qiblatu min baiti al-maqdis ila al-masjid al-haram. Hapo qibla kikabadilishwa kutoka Baitul Maqdis kuelekea al-Masjid al-Haram. Wa nusikha at-tawajjuhu ila Baitil Maqdis bitawajjuhu ila al-Kaaba, na kuelekea Baitul Maqdis kukafutwa kwa amri ya watu kuelekea upande wa al-Kaaba. Tumeeleza kwamba swala ya kwanza aliyoswali Mtume alayhi salatu wassalam ni swala ya alasiri kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bara ibn Azib, na imepokelewa kwamba swala ya kwanza aliyoswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni swala ya adhuhuri. Na wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba amri hii ya kubadilisha qibla ilikuja katika mwezi wa Rajab, na wengine wanasema ilikuja katika mwezi wa Shaaban, wallahu a'lam. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, amara ta'ala biistiqbali alqibla au biistiqbali alkaaba. Allah ametoa amri katika aya hii wale wenye kuswali waielekee alkaaba. Min jamii jihati al-ardi, kwa pande zote za ardhi, sharqan wa gharban wa shamalan wa januba, watakaokuwa mashariki, magharibi, kaskazini au kusini. Amri ya Allah inawahusu kwamba waelekee wapi? Upande wa al-Kaaba katika swala. Na ndiyo maana katika heshima ya upande huo tumeelekezwa hata tunapokwenda kujisaidia tusielekee upande ambao tunaelekea pale tunaposwali, sawaan uko ndani ya jengo ama uko nje ya jengo. Hadha huwa sahih, ni marufuku kuelekea upande wa qibla wakati wa kujisaidia, sawaan unajisaidia sehemu ya wazi kama vile machakani huko maporini, au unajisaidia sehemu yenye jengo, yani choo kimejengwa kama vyoo vya msikiti. Kwa yule ambaye atajenga choo chake halahala kisielekee upande wa qibla, wala kisielekee upande ambao ukiwa unajisaidia itakuwa qibla umekipa mgongo. Pamoja na ikhlafu za wanachuoni kwamba labda hili ni pale ambapo utajisaidia sehemu ya wazi, lakini as-sahih kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye anapokea hadithi hii ama katika wapokezi wa hadithi hii anasema tuliwahi kwenda Sham, tukakuta nyumba za baadhi ya ndugu zetu zimejengwa na vyoo vimeelekea Al-Kaaba. Kwa hiyo tunapojisaidia tulikuwa tunajaribu kupoteza mwelekeo kidogo, eh? Kama choo kimeelekea hivi, yule anayechutama pale labda anajigeuza kidogo. Qala wanastaghfirullah, kisha baada ya hapo tunamuomba Allah maghfira. Kwa hiyo sahabi huyu ndiye ambaye anapokea hiyo hadithi, na hivi ndivyo alivyoelewa, na uelewa wa mpokeaji wa hadithi unatangulizwa zaidi kuliko yule ambaye atakuja kuiona hadithi kwenye vitabu tu. Kwa hiyo sahihi ni marufuku kuelekea upande huo wakati wa kujisaidia haja kubwa ama haja ndogo. Hii ni kuonyesha kwamba huu ni upande ambao unatakiwa uheshimiwe. Kwa hiyo Ibn Kathir anasema Allah ametoa amri katika aya hii watu waielekee Al-Kaaba popote watakapokuwa, upande wowote watakaokuwa. Qala wala yustathna min hadha shay'un siwa an-nafila fi hali safar, na hakuna sala inayovuliwa isipokuwa labda sala ya sunna katika safari kama tulivyoeleza. Fa innahu yusalliha haythu ma tawajjaha qalibuhu wa qalbuhu nahwa al-Kaaba, mtu atasali popote utakapoelekea uso wake, lakini moyo wake uko kwenye al-Kaaba. Qala wakadha fi hali al-musayafa fi al-qitali yusalli ala kulli halin, vile vile katika hali ya vita pale watu wanapovaana kisilaha mtu atasali kwa namna yoyote atakayoweza. Qala wakadha man jahila jihata alqibla yusalli biijtihadihi wa in kana mukhtian fi nafsi al-amr, vile vile yule ambaye atashindwa kuutambua upande wa Al-Kaaba atasali baada kujitahidi, hata kama baadaye atakuja kubaini kuwa amekosea.
Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande huo ambapo Al-Kaaba ipo. Kisha Allah anasema baada ya maelekezo haya na zile nungunika nungunika zilizokuwa zinasikika kwa al-Yahud na kejeli walizokuwa na wakejeli Waislam, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah anasema kuwachana hawa ahlul kitab, wa innal ladhina utul kitaba ay al-yahud wan nasara la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Na kwa hakika imeanza na inna hapa, herufi inaonyesha msisitizo. Wa innal ladhina utul kitaba, na kwa hakika wale waliopewa kitabu, la ya'lamuna, si vinginevyo wanajua. Hii lamu nyingine pia kuonyesha msisitizo, lamu iliyoingizwa kwenye ya'lamuna, allamu almuzahlaqa. La ya'lamuna, hii nayo pia litaukid, si vinginevyo wanajua annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba haya mabadiliko ni ya haki itokayo kwa Mola wao. Ai wa innal yahuda ya'lamuna anna tahwila alqiblati min baiti almaqdis huwa alhaqqu min rabbihim, kwa hakika Mayahudi wanatambua kwamba mabadiliko haya ya kutoka kuielekea Baitul Maqdis mpaka kuelekea Almasjidul Haram, wanatambua kwamba ni haki itokayo kwa Mola wao. Huna sualun, haya Mayahudi wanajuaje? Na Allah kaeleza haya kwa msisitizo, si vinginevyo hawa watu wanajua, pamoja na kuwa wanajifanya makauzu, eti wanahoji ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Msifikiri hawajui, wanajua. Wamejuaje hawa? Wanasema fa in qila kaifa ya'lamuna annahu haqqun wa laysa dhalika min dinihim wala fi kitabihim. Allah anasema wanajua. Mtu anaweza akahoji wamejuaje, na hili halipo kwenye dini yao wala kwenye kitabu chao. Qila, patajibiwa hivi: annahum lamma alimu min kitabihim anna Muhammadan alayhi salatu wassalam nabiyyun alimu annahu la yaqulu illa alhaq. Kwa kuwa wao wanatambua kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, pia wanatambua kwamba mtume hawezi kuzungumza isipokuwa haki. Kwa hiyo kama Mtume Muhammad amekuja na amri hii tokayo kwa Allah, tunatakiwa tuelekee upande fulani. Mayahudi wanajua kwamba mitume hawadanganyi, kwa hiyo wanatambua kwamba hili madamu limetoka kwa mtume ni la kweli, wanajitia tu hamnazo. Hili ni jibu la kwanza, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, kwa kuwa wanajua mitume wa Allah hawadanganyi, na Mayahudi walikuwa wanajua kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa haki, walikaidi kwa inadi yao tu. Waqila, na inawezekana pia swali hili likajibiwa, annahum alimu min dinihim jawaza naskhi, Mayahudi wamelijua hili kwa kuwa katika dini yao masala ya naskhu yapo na inajuzu, yani kuja hukumu ikabadilishwa alafu ikaja hukumu nyingine. Kwa hiyo kama haya katika dini yao na vitabu vyao yametajwa, kwa nini washangae hili kutokea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Kwa hiyo wanajua kwamba naskhu ipo, mabadiliko yanaweza yakatokea, kwa hiyo hakuna cha kushangaza hapa. Waqila, na inawezekana pia pakajibiwa jibu jingine, anna fi kitabihim al-amru bitawajjuhi ilaiha, kwamba ndani ya kitabu chao vile vile kuna amri ya kuelekea au kuielekea al-Kaaba. Waqila, na vile vile panaweza pakatoka jibu jingine, annahum ya'lamuna anna al-masjid al-harama qiblatu Ibrahim, wanachokijua ni kwamba Masjidul Haram ilikuwa ni qibla cha Ibrahim. Kwa hiyo kama Ibrahim alishawahi kuelekea huko, cha ajabu ni kipi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye kuelekea huko? Kwa hiyo ni swala ambalo si geni kwao kwa namna yoyote, ni swala ambalo wanalijua. Ndio maana Allah akayaeleza haya kwa msisitizo wa inna, kisha akasema la ya'lamuna. Inna na lam zote hizi litahqiqi wat-tawkid, ni kuonyesha kwamba hawa watu wanajua, lakini ni maksudi tu wanaendelea kuyahoji haya. Majibu haya yameelezwa na baadhi ya wafasiri kama akiwemo Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Zadul Masir na al-Imam al-Qurtubi kwenye kitabu chake cha tafsiri vile vile al-ma'ruf tafsiru Ayati al-Ahkam.
Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amekusanya haya katika maneno mafupi, anasema ai, maana ya maneno ya Allah, wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa innal yahuda alladhina ankaru istiqbalakum alkaaba, hakika mayahudi wale ambao wamepinga swala la nyinyi kuelekea alkaaba, wansirafakum an baitil maqdis, na kuacha kuelekea Baitul Maqdis, ya'lamuna anna Allah ta'ala, wanatambua kwamba Allah mtukufu sayuwajjihuka ilaiha, atakuelekeza huko, bima fi kutubihim an anbiyaihim, kwa yale ambayo yako kwenye vitabu vyao kutoka kwa mitume wao, minan na'ti wasifa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ummati, miongoni mwa sifa za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na sifa za umma wake, wama khassahu Allah ta'ala bihi wa sharafahu min ash-shari'ati al-kamilati al-'azima, walakin ahlul kitabi yatakatamuna dhalika bainahum hasadan wa kufran wa inada. Haya yote wanayajua kwamba umma huu ni umma ambao umepewa fadhila, umetukuzwa, lakini alyahudu wan nasara wanayaficha mazuri yote ya umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yale ambayo yametajwa ndani ya vitabu vyao, kwa husda, kwa kufru, kwa inadi, kwa roho mbaya walizonazo kwa Waislamu. Kisha Allah anamalizia wama Allahu bighafilin amma ya'malun, Allah hajaghafilika na haya ambayo wanayafanya, kejeli zao ambazo wanawakejeli, maneno yao machafu. Allah haya yote anayaandika na atawalipa yaumal jazaa. Kwa hiyo hiki kipande kinawaliwaza Waislamu kwamba nyinyi hata mkisema vumilieni, haya ambayo wanayasema yanaandikwa na Allah atawalipa kwa haya ambayo wanayasema na haya ambayo wanakufanyieni. Na imesomwa aya hii wamallahu bighafilin amma ta'malun, baada ya ya'malun imesomeka vile vile ta'malun, kwa maana wamallahu bighafilin amma ta'malun, kwa qiraa hichi Allah hajaghafilika kwa yale ambayo mnayafanya nyinyi Waislamu. Waislamu wanafanya nini? Wamekubali amri ya Allah wakaielekea Al-Kaaba, wamekubali kuwa watiifu. Kwa hiyo Allah hajaghafilika na haya ambayo mnayafanya, atawalipeni thawabu zenu stahiki, atawalipa malipo yenu ambayo mnastahiki. Kwa hiyo msikate tamaa, pamoja na kuwa mnasemwa, tambueni kwamba mko kwenye haki na Allah atawalipa kwenye hili. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida kadhaa, tutaje angalau faida mbili au tatu. Faida ya kwanza, ithbatu uluwi llahi, aya inathibitisha kwamba Allah yuko juu. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, Bwana Mtume alikuwa anaangalia juu akitambua kwamba Allah yupo juu. Kwa hiyo aya inathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu, kama zilivyo aya nyingi ndani ya Qur'an. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi samaa am amintum man fi samaa wa ghairu dhalik. Na katika faida vile vile, wujubu litijahi ila almasjid alharam fi salah, lazima kuelekea alkaaba wakati ambao mtu anasali. Na katika kauli zilizosikika ni baadhi ya watu kusema kwamba swala ya jeneza naweza mkaswali kwanza bila ya udhu. Zimesikika hizi fatawa hapa mjini Arusha, na mnaweza mkaswali hata bila kuelekea qibla. Hizi nafikiri zilikuwa ni fatawa tu za kufurahishana. Udhu unahitajika na qibla watu pia wanatakiwa waelekee. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipomswalia An-Najashi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-mukhadram huyu Najashi aliishi wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini si katika masahaba, si ndio? Kwa nini hajakutana na mtume wala hajamuona mtume? Hawa wanaitwa al-mukhadramuna. An-Najashi alifariki katika mji wa Habasha. Bwana Mtume yuko Saudia akamswalia. Alielekea wapi? Ilikuwa hapa kidogo inaleta mantiki kwamba maiti yuko huku, alafu qibla huko, mfano. Kama swala ya jeneza kuelekea qibla sio lazima, basi hapa ndo tulikuwa tupate picha Bwana Mtume aelekee kule kuliko na maiti, lakini hakuelekea huko. Alielekea wapi? Alielekea Al-Kaaba. Kwa hiyo udhu unahitajika kama ambavyo kuelekea qibla pia Kunahitajika, kwa sababu hii ni swala iliyokamilika. Ukija mathalan kwenye sijidatu shukr, hii ni sijida tu, unaweza ukasujudu hata bila ya udhu, wala hakuna sharti la kuelekea qibla, wala hakuna sharti la kujistiri uchi pia, sababu inawezekana habari ya kukufurahisha imekujia unabukta tu maskini huko nyumbani kwako, baada ya swala isha, taka kujipunzisha, imekuja simu bana, salamu alaykum bana, visa yako imetoka, kesho safari. Allahu akbar, habari inafurahisha hii. Alaysa kadhalika? Sasa utafute tena kikoi kiko wapi, sijui shati liko wapi, mpaka unakuja kupata hivi vitu, yani ule umotomoto ushapungua, na unatakiwa usujudu habari ikiwa bado ya motomoto. Kwa hiyo pale pale unaporomoka, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukija kwenye swala hii kama swala ya jeneza, unatakiwa uwe na sitra iliyokamilika na udhu na kuelekea kibla vile vile. Nafikiri faida mbili hizi zinatosha kwa kuwa muda umetugea mkono mno. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, kwa hakika tumeona kugeuza kwako uso wako ukiwa unaangalia mbinguni au unaangalia juu. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, ulikuwa unatuomba wakati unatazama juu, hivyo basi tutakuelekeza qibla ukipendacho. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kuanzia sasa elekeza wako uso upande wa msikiti mtakatifu. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu upande huo. Wa innal ladhina utul kitaba, na kwa hakika wale waliopewa kitabu, la ya'lamuna, si vinginevyo wanajua, annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba swala hili ni haki itokayo kwa Mola wao. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, na Allah hajaghafilika kwa yale wayatendayo, atawalipa kwa ubaya wao. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah hajaghafilika kwa yale miyatendayo kwa utiifu mlioonyesha, basi atakulipeni thawabu mnazostahiki kwa hii khairi mlioifanya. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.